Sio kwetu sisi.
Zungumza na jamaa huwa ni aje?
Poa, mambo vipi kaka? Kama kawaida kaka. Ushindi wa leo blaza. Ila nikupe siri moja kwanza blaza. Sasa nizungumzie ushindi wa leo. Hakuna mtu asiyopenda timu yake ifanye vizuri, uelewe kwanza hilo.
Ndio.
Kwa leo mimi na furaha kupitiliza, yani nimefurahi.
Tunamtaka wewe.
Yaani si nikwambie vipi ndugu yangu yani. Hakuna mtu anaopenda maumivu kila siku. Na ndio maana sisi hizi mechi nne mfululizo tumeshinda, tuna furaha na kumfunga Azam. Sasa kumfunga Simba, Simba kawaida sisi hivi mwaka kama mke wetu hivi ndani ndani unamgeuza tu.
Hilo kawaida, hiyo kawaida.
Simba kama mke wetu unamgeuza tu ndani.
Yes, sir.
Mwali wetu unamgeuza tu. Ila tunafurahi kumfunga Azam. Timu mechi ya mwisho Azam katufunga hapa moja. Leo tunapiga mbili, Azam anatafuta mpira kwa tochi. Mwaka huu niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri mwaka huu, yoyote yule aje hata saa 4 usiku.
Kitu gani ambacho kimefanya leo mpaka mkapata ushindi na mpaka sasa hivi mna furaha kiasi hiki?
Usajili mzuri wafanya viongozi wetu mwaka huu. Hakuna zaidi ya wengine. Usajili mzuri na kocha mzuri ndio kilichofanyika. Hakuna chengine. Mwaka huu viongozi wetu maoni yetu wamesikiliza, wamekaa chini, wamesajili vizuri na kweli ukimtoa huyu ukimweka huyu yale yale tu.
Sana sana.
Yale yale kinatoka moto kinaingia chuma.
Hakuna kulia wala kulalamika. Unatoka moto unaingia chuma. Tena chuma kichuma cha reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu. Yoyote tunamtaka sasa saa 4 usiku.
Yaani Simba hata kusema tukacheze Bunju.
Yoyote yule. Ila sina waomba, tunawaomba wasijiuzuru. So wanakuja kichwa kichwa tunawagonga, wanajiuzuru. Kuna viongozi wao, hatutaji majina mabosi bwana, wasitafute majumbani kwetu. Wanajiuzuru. Kwa hiyo sisi tunawaomba wasijiuzuru. Wakikoga atapata 3, 4 mpira na utafuta. Wasijiuzuru sio kwa Yanga hii. Na lingine la mwisho, kama kuna uwezekano TFF watongezee kiingilio na Yanga, mechi za Yanga. Ila hili ni ombi. Hili ni ombi. Kama kuna uwezekano watuongezee kiingilio, maana si kwa pila hili. Sio kwa pila hili. Kama biliani ambayo utimia, sio biliani mchele ndo mwingi, minyama ndo mingi na mikachumbari. Biliani hili. Kwa kama mzunguko shilingi 5,000, watu weke hata 10,000 kidogo. Na kuna uwezekano kama dakika ziongezeke kidogo, hata zile dakika hata 120 kidogo afadhali. Maana sio kwa Yanga hii bwana. Hii ndo Yanga tuliyojua sisi, ile kampa kampa tena ndo hii. Imerudi. Kampa kampa tena ndo hii imerudi.
Labda niulize swali dogo tu. Msimu ulioisha Simba alionekana kuwa vizuri, lakini wakaenda kukutana na Yanga ambayo Yanga ilikuwa mbovu, lakini Yanga wakaweza kumfunga Simba. Sasa hizi Simba inaonekana kudorora, huenda akakutana na Yanga, lakini Yanga akachezea. Nyinyi kwa upande wenu hamuogopi mtani kwa mbovu?
Hizo sasa unazoleta wewe hizo sasa zama za kale.
Hizo ndoto.
Hizo ndoto za kale zishapita. Hiyo mambo hiyo nani huko 80 80 huko.
Jomba, gari limewaka.
Sasa hivi sisi tupo 2020 2021 hii.
Hata Simba ilionekana vizuri 2019, lakini ukamfunga.
Sawa, Simba miaka yote anaifunga Yanga kwa mipango. Ila Simba pia kufunga Yanga hata ile mbovu vipi hana mpira huo. Hata sana usiku hapa tuletee hapa. Simba anaifunga Yanga kwa mipango, lakini mpira kufunga Simba, mpira kufunga Yanga hana. Kwa Yanga ile, sio Yanga ile iliyotoka na ubovu wake. Hajawahi kuifunga hapa. Nyenye mashahidi hapo, anacheza suluhu tena asazisha yeye. Hata kwa Yanga atakufa 7.
Alafu hii Yanga hii hii Yanga hii kila timu tunayokutana nayo tunaipa dozi kutokana na ubishi ilionao.
Na ubishi wake. Ya. Bwana kweli kutokana na ubishi aliokuwa naye.
Tunaipa dozi kutokana na ubishi ulionao.
KMC yule sisi yule kishampoza mdomo. Na alompoza KMC, labda nikwambie siri. Alompoza KMC miaka yote kukutana naye. Nani mkuu wa mkoa wa zamani, simtaji jina. Alitufunga pale KMC, alitufunga pale KMC, mkoa wa zamani aliwapa KMC milioni 50. Sisi tangu siku kuna hizi dharau hizi. Kwa hiyo KMC nampa dozi kutokana na umri wake. Huyu tumempa dozi huyu mkubwa mwenzetu sasa hivi. Huyu mkubwa mwenzetu sasa kumpa dozi nyingi tutamdhalilisha. Tunamsubiri huyo wa kujiuzuru. Tumpe dozi atangaze kesho kesho ajiuzuru.
Kwa hiyo wewe unaiona hii ni dhahiri kabisa ambayo Haji Sunday Manara alizungumza. Hii ni dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu tunafahamu katika jiji hili la Dar es Salaam kuna timu tatu tu. Kuna timu Yanga, kuna Simba na kuna Azam. Yanga, Haji Manara anaonekana kuivua thamani Simba na kuipa thamani Azam na kusema hii ndiyo dabi ya jiji la Dar es Salaam. Kweli Simba hana hadhi ya kuwa katika jiji la Dar es Salaam?
Nikuulize wewe kama mwandishi, unavyoangalia kwa Simba ile, Simba kina Kanuti, inaazi kweli kushinda na Yanga? Hata nikuulize wewe.
Jibu hilo utakuwa nalo hapo.
Mimi sifahamu, ndo maana nimependa kuuliza.
Sisi Azamu, labda kidogo labda tuambie labda na Mongo. Kidogo labda na Mongo, lakini sio kwa Simba, Simba Kanuti. Baba, Simba ya Banda. Hata saa hizi watu waambie Simba kucheza hapa. Jamani Yanga mudi uwanjani, Simba wanakuja, sina mudi uwanjani saa hizi. Saa hizi sio kesho, saa hizi. Watuambia jamani Simba kwapo wako nje na vingine tunavyo na kingine sema jamani shilingi 10,000 tunataka kaka. Ila sina waomba, narudia tena. Viongozi wasijiuzuru mwaka huu, hawachelewi. Na wachelewi sababu wao tumehujumiwa, sio wao nini? Wakubali matokeo blaza. Sisi miaka minne. Miaka minne.
Na tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Miaka hii minne tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Hakuna tumetangaza kuhujumiwa. Hatujatangaza si unani siku tuingiza choo cha kike, hakuna. Sisi tunafungwa hapa 4-4, turudi nyumbani. Bwana, huu ndio mpira tunasoma hii, unaiona hii? Daima mbele, nyuma mwiko. Sisi tunaenda mbele tu, nyuma turudi. Na miaka hii na wao wavumilivu. Huu mchezo unahitaji hasira. Mchezo unahitaji hasira, wao wavumilivu kama kwa sisi. Miaka minne blaza, sio midogo blaza. Sisi tumelia blaza. Tumelalamika, tumetukana mitaani sisi blaza. Mitaani tumetukana mpaka sasa hivi. Mpaka leo tumekuja huku sisi, mpaka leo tunakuja huku. Mimi nimezomewa, unaona jinsi nilivyovaa hivi. Umeona blaza? Unaniangalia vizuri jinsi nilivyovaa. Box hadi box ya njano, sema siwezi kuoneshea hapa, nipo katika media. Hadi boxer, mimi nimezomewa mtaani, mnafufa 4. Ishara Mungu ndo anajua. Kaja hapa Azam atafuta mpira kwa tochi baba. Sio kwa Yanga hii.
Rana Busale kwa upande wa Jangwani.
Ay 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 ay, yaani starehe yake baba, acha. Acha.
Mwambie tu kiingilio kiongezeke.
Kiingilio na kiingilio kiongezeke. Kiingilio kiongezeke.
Kwa hiyo unadhani kima cha chini unahitaji kiwe shilingi ngapi?
Na chengine kama kuna uwezekano TFF wawaruhusu mizikisha mechi za Yanga. Umu wekeketa mabaa nini umu mechi za Yanga mali kisha tukapate burudani pale tugogogoga kidogo burudani. Tunawaomba lakini sio lazima. Maana tuna furaha kama hii ukisenge ndio tunakaa mbali, tunakaa Mbagala kwa nyoka, kwa pale kwa nyoka biashara zishaisha. Bora tufungulie umumu.
Asante sana.
Haya, asante.
Mchuma kweli mzali. Mchuma kweli mzali. Mchuma kweli mzali.
Mzee wa Mikito Nunu.